Shalom shalom, watumishi wa Mungu, ninawasalimu katika jina la Yesu. Kwa majina yangu ninaitwa Esther Sei, nimeokoka, ninaabudu katika kanisa la Glorious Church chini ya Bishop Ndewa Anaeli. Ninapenda kukukaribisha leo kwenye mkesha wa baraka utakaofanyika mahali hapa saa 4 usiku na kuendelea. Mkesha huu ni maalum kabisa kwa ajili ya kushughulika na hali ngumu unayoipitia. Ni hali gani unayopitia kwenye maisha yako? Mungu anajua yale tunayoyapitia. Mungu anatambua lile unalolipitia. Lakini kutoka kwenye hilo unalolipitia siku ya leo, kwenye mkesha wa usiku wa leo, ameachilia nguvu, ameachilia neema juu ya baba yetu Bishop Ndewa Anaeli kwa ajili ya kukuvusha, kwa ajili ya kukutoa kwenye hiyo hali ngumu. Ni kweli unapitia hali ngumu, lakini umechukua hatua gani? Chukua hatua ya imani leo kufika ndani ya madhabahu ya Jehova Nisi, ndani ya Glorious Church Mivumoni, Dar es Salaam. Utakutana na Mungu ambaye tayari amekwisha kumwandaa mtumishi wake, amekwisha kuachilia nguvu juu yake, amekwisha kuachilia neema juu yake kwa ajili ya kukuvusha kwenye hiyo hali ngumu.
Ni nguvu ya pekee, ni nguvu ya ajabu, ni nguvu ya mashangazo, ni nguvu ya kiungu. Usiku saa 4 leo Mungu atakutoa. Haijalishi umeenda kwa manabii wangapi, umeenda kwa makanisa mangapi, umeenda kwa wataalamu mbalimbali, lakini acha nikwambie, ipo nguvu ya Bwana, ipo nguvu ya kiungu leo inakuhitaji na iko tayari na inakutaka kwa ajili ya kukusaidia na kukuvusha, kukutoa hapo mahali katika jina la Yesu.
Ngumu. Usiku wa leo ni usiku wa kukumbukwa, ni usiku wa kukutoa kwenye hiyo hali ngumu unayoipitia. Hali yoyote ngumu unayoipitia usiku wa leo Mungu ataikomesha. Lakini ataikomesha kwenye hali gani? Kwenye namna gani? Ataikomesha kwa wewe kuchukua hatua ya imani, kuchukua hatua ya kuja kwenye madhabahu ya Jehova Nisi, kwa kuwa Mungu amekwisha kuachilia nguvu na neema hiyo ya kukutoa na kukupeleka mahali pengine. Usiku wa leo saa 4 usiku ni Dar es Salaam, Mivumoni, Glorious Church. Unafikaje? Unayetokea Mbezi, panda magari ya kutoka Mbezi yanayoenda Tegeta kupitia Madale, shuka 6, panda bodaboda, mwambie nipeleke Glorious Church karibu na Elisia. Wewe unayetokea Tegeta, panda magari yanayokuja Madale kwenda Mbezi, waambie wakushushe kituo cha 6 au Madale mwisho, chukua bodaboda, waambie nipeleke Glorious Church. Upo muujiza wako leo. Karibu, karibu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, namilikisha miliki zake. Yes, yes, namilikisha miliki zake, namilikisha miliki kazi, namilikisha miliki kazi, namilikisha miliki kazi. Kwa Yesu mtakatifu kazi, kwa Yesu mtakatifu kazi, kwa Yesu mtakatifu kazi. Anapiga kifungo, napiga pepo, na Yesu mtakatifu kazi. Get out! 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 Yes, nafungua baba. Yes, wewe chini uliyesimama. Wewe chini uliyefunga baba asipate kazi. Nafungua kazi yake leo. Nafungua maisha. Nafungua uchumi. Nafungua uchumi. Nafungua ndoa. Nafungua kila kitu. Ndio. Nafungua, nafungua, nafungua.